Pia tuna jiwe kubwa sana la Pomonda. Hili ziwa la Pomonda ni ziwa ambalo watu wanaweza watalii au mtu yoyote tu kwa nafasi yake anza kafika. Ili jiwe la Pomonda ni jiwe ambalo linapatikana katikati ya ziwa hili la Nyasa. Jiwe hili unaweza kaitumia kwa kufanya michezo ya kuruka. Unaruka kwa umbali mrefu tu bila kupata madhara yoyote. Karibuni sana ndani ya ziwa hili Nyasa. Mnaweza mkajifunza vizuri kwa kufanya michezo ya majini. Na vile vile nitumie wito huu kuwakaribisha kamati za michezo, kamati zote za michezo ambazo huwa zinaandaa michezo ya majini au michezo ya kujipima ukakamavu au ujasiri. Njooni ziwa Nyasa. Hapa kunapatikana jiwe kubwa la Pomonda. Hili jiwe la Pomonda ni zuri sana kufanya michezo ya majini na vile vile na kufunza ukakamavu na ujasiri. Lakini vile vile kama nilivyosema hapa, narekebisha sasa. Kuna upatikanaji wa visiwa vikubwa, kisiwa cha Lundo na kisiwa cha Mbamba Bay. Visiwa hivi ni visiwa ambavyo ni vizuri sana kwa utalii na ni maeneo ambayo mnaweza mkajenga hoteli za kitalii, ukapata sehemu ya kupumzika. Karibuni Nyasa kwa mweza kupumzika katika hoteli hizo. Lakini vile vile niwakaribisha wawekezaji, njooni mjenge hoteli za kisasa ndani ya ziwa Nyasa. Eneo lipo, mtapata starehe vile vile, na vile vile wageni wetu watapata starehe katika kisiwa cha Lundo na kisiwa cha Mbamba Bay. Karibuni sana.